Naam, ni tukio ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki wa timu ya Simba na pia wadau wa mpira hapa nchini Tanzania. Ni tukio kwa kweli ambalo lilikuwa linasubiriwa sana sana sana, kama nilivyokuambia hapo awali. Hili ni tukio la kutangaza jezi za Simba Sport Club ambapo Yanga ameshatangaza jezi zao. Sasa Simba walikuwa bado wanasubiriwa wao tu kuweza kutangaza jezi zao. Lakini kabla ya kutangaza jezi ni kwamba kuna habari ambazo ziliweza kuvuja kupitia vyanzo vyetu vya kuaminika kwamba jezi hizo zilivuja. Kwa hivyo ndio maana Simba ameweza kuzindua jezi hizo leo kuweza kutangaza na kusema kwamba zinapatikana katika maduka yote ya Fred Vunja Bei nchini Tanzania. Lakini awali jezi hizo zilitakiwa zitangazwe tarehe tofauti, lakini zimelazimika kutangazwa leo kutokana kwamba zimeweza kuvuja. Kwa hiyo hata hivyo, wakati anazungumza na waandishi wa habari leo amezungumzia kama navyoweza kunukuu hapa, amesema kwamba mambo ya jezi kutoka kwa mashabiki wa Simba yamekuwa makubwa sana na uongozi wa umeona ni vyema kuwasikiliza. Natangaza rasmi kwamba kuanzia sasa jezi mpya za Simba zinapatikana sasa kwenye maduka ya Vunja Bei nchini nzima. Huyu ni Ezekiel Kamwaga, afisa habari wa klabu ya Simba ambaye aliweza kutangaza sasa. Kwa hiyo Ezekiel Kamwaga alieleza mambo mengi sana. Pia alisema kwamba kweli jezi zimevuja, watu wamejaribu kusema kwamba zimevuja, lakini yeye aliona kwamba ni jambo ambalo linatokea katika klabu nyingi duniani, huwa zinatokea, kwa sababu hata Chelsea tumeona limeweza kutokea jambo hilo la jezi zao pia kufanyaje kuvuja. Kwa hiyo ameeleza wazi kwamba hivyo ni vitu vya kawaida, lakini pia alisema kwamba nini mustakabali sasa wa biashara nchini Tanzania ikiwa kama kuna watu wengine wanafurahia jezi za timu fulani kuvuja, wakati wanazindua jezi upande wa pili labda au vilabu vingine hazikuvuja na mambo yameenda sawa. Je, hii ina maana gani? Kwa hiyo alijieleza mambo mengi sana Bwana Ezekiel Kamwaga, afisa habari wa klabu ya Simba. Kwa hiyo anaeleza masikitiko yake kusema kwamba yeye anasikitika kuona watu wanafurahia kwamba jezi zimeweza kuvuja. Lakini hata hivyo aliweza kuuliza swali na waandishi wa habari kwamba je, ya hatua gani Simba itaweza kuzichukua sasa ili kuhakikisha kwamba kudhibiti mambo kama hayo yasiweze kujirudia. Ezekiel Kamwaga alieleza wazi tu kwamba wao kama klabu ya Simba jukumu lao kubwa ni kuhakikisha kwamba kucheza mpira uwanjani na kushawishi mashabiki wao kuweza kununua jezi kwa wingi. Swala la kuchukua hatua kwamba jezi zimevuja au nini, hilo ni swala la mtu mwenye haki ambaye anauza jezi hizo ambaye ni Fred Vunja Bei. Kwa hiyo swali hilo aliacha kama lilivyo, kwa kwamba mtu anataka kujibu swali hilo kwamba nini kitafanyika ni Fred Vunja Bei, wala sio klabu ya Simba ambao wao wana jukumu la kuhakikisha kwamba wanaambia watu wake wanaweza wanunue jezi kwa wingi. Hayo ndio mambo ambayo yameweza kujiri mapema leo ambapo maduka Fred Vunja Bei sasa yote yamekuwa wazi baada ya kutangaziwa na Ezekiel Kamwaga majira ya saa 3 leo. Kwa hiyo sasa jezi ambazo zimezinduliwa, amezindua jezi aina tatu. Sasa baada ya kumalizana na mambo mengine na kwenda kukuambia kwamba ni jezi ambazo zimezinduliwa ni rangi gani na kama hujaweza kuziweza kuzipata, lakini pia kama hizo unavyoweza kuziona hapo. Jezi ambazo zimezinduliwa ziko jezi aina tatu, ambayo kuna jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na pia kuna jezi ya tatu ambayo ndio jezi ya mwisho kuweza kuzinduliwa. Sasa ni kwamba jezi ya nyumbani ni jezi kama unavyoweza kuiona hapa, ina rangi nyekundu. Hiyo hapo ni rangi nyekundu tu na ina mistari meupe shingoni pamoja na kwenye hapo kwenye mkono, kwenye mabega. Kwa hiyo hiyo ndo rangi ambayo, hiyo ndo jezi ya nyumbani kama unavyoweza kuiona. Hiyo ndo jezi ya nyumbani ambapo Simba sasa watatumia jezi hiyo ya nyumbani kwa msimu wa 2021 2022. Jezi ya pili hii ni jezi ambayo itakwenda kutumika sasa kwa ugenini, kwa mechi za ugenini. Hii jezi ya mechi za ugenini. Jezi hii kama unavyoweza kuona hapo ni jezi nyeupe kama unavyoweza kuona ni rangi nyeupe, ambapo kwenye shingo yake pia kuna mistari miekundu, ambapo kwenye mikono pia kwa mwisho unaweza kuona kuna mistari mekundu pia.
Kuna mstari mmoja hapo ni rangi nyekundu. Kwa hiyo hiyo ndio jezi ambayo itakwenda kutumika ugenini, ambapo Simba ikiwa ikicheza ugenini, basi hiyo ndio jezi ambayo itakayokwenda kutumika ugenini. Haya, hiyo ni jezi ya pili. Sasa jezi ya tatu ni jezi kama unavyoweza kuona hapa, ina rangi kama si nyeusi sana, ni kama rangi ya majivu hivi. Mimi sio mtaalamu sana wa kutambua hizi rangi, lakini unaweza kuona ndio hiyo ambayo unayoiona hapo ni jezi hiyo ya tatu. Kwa hiyo hii ni jezi ya tatu ambayo inaweza kutumika sasa kwa klabu ya Simba. Kwa hiyo unaweza kutumia labda kimataifa, lakini pia wanaweza kutumia kama vile labda umeenda kucheza labda na timu ambayo labda jezi yako ya ugenini wanafanana nayo. Kwa mfano tuchukulie labda Simba imeenda kucheza Tanga na Coastal Union na jezi yao nyeupe ambayo ndio jezi ya ugenini, lakini kumbe Coast jezi yao ya nyumbani ni nyeupe nayo. Kwa hiyo Simba sasa atalazimika kucheza kwa kutumia jezi yao ya tatu. Unaona? Kwa hiyo wanavaa jezi yao hiyo ya tatu ambayo unaweza kuiona hapo inayoweza kupita. Kwa kweli ni jezi nzuri sana. Ya, ni jezi nzuri sana. Ni jezi nzuri kweli kweli. Sasa pamoja na hayo kuna watu wengine ambao nao wamehusika kuweza kutangaza hizi jezi, watu maarufu pia. Mtu maarufu mojawapo ni Hamisa Mobetto ambaye pia na yeye ameweza kuvaa jezi kama unavyoweza kutizama hapo. Amevaa jezi hizi zote aina tatu. Amevaa ya kwanza ambayo ni ya nyumbani ya nyekundu, lakini amevaa pia jezi hiyo ya ugenini, lakini pia ameweza kuvaa jezi ya tatu. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyoweza kuwa katika uzinduzi wao wa jezi, ambapo watazindua rasmi kesho, lakini leo jezi hizo zinapatikana nchi nzima. Kwa ukienda katika maduka ya Fred Vunja Bei, basi jezi hizo utazipata moja kwa moja. Jezi ziko tayari, na ukienda katika maduka ya Fred Vunja Bei, hizo jezi za Simba unaweza kuzipata, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na jezi namba 3. Lakini moja kati ya watu ambao pia wametangaza jezi hizo ni pamoja na mwanamitindo na pia ni msanii wa filamu na pia ni msanii wa muziki nchini Tanzania. Huyu ni Hamisa Mobetto ambaye naye pia ameweza kutangaza jezi hizo kwa kuzivaa jezi hizo aina zote tatu, jezi ya nyumbani, jezi ya ugenini na pia jezi namba 3. Kwa hivyo unaweza ukaona pia hizo jezi. Lakini jezi hizo pia kuna mtu anaitwa Joe Makini naye pia ameweza kuvaa jezi hizo ambazo picha kama unavyoweza kuiona hapo. Na yeye pia ameweza kuvaa hiyo jezi ambapo yenyewe amevaa nyumbani, ya ugenini na pia na jezi namba 3. Kwa hiyo ndio swala hilo la jezi leo, lakini sasa tunakwenda kuangazia bei zake sasa za jezi. Kwanza kabla kwenda kuangalia bei zake, tujaribu kutizama kuna tukio jingine ambalo waweza kunania hapa ni kwamba Simba bwana itakuwa tarehe 19 ambayo ni Simba Day. Sasa wamekuja na kauli mbiu yao ambayo pia huyu ni Ezekiel Kamwaga ambaye yeye alikuja na kauli mbiu ambayo aliweza kusema wakati anazungumza na waandishi wa habari mapema leo jijini Dar es Salaam. Kauli mbiu yao ya Simba ni kwamba one team one dream. One team one dream. Nafikiri kama sijakosea ni timu moja na pia ndoto moja. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa. Yaani hivyo ndivyo ambavyo wao kauli mbiu yao ilivyokuja. Kwa hiyo ni one team one dream. Hiyo ndio siku ya Simba Day. Na pia sasa tunakuja kwenye katika hiyo Simba Day tunakuja kuangalia bei za viingilio katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wameanza mzunguko shilingi 5,000 ambacho ndio kiwango cha chini kabisa hicho hapo. VIP B and C shilingi 20,000 na VIP A shilingi 30,000. Platinum 200,000. Platinum 200,000, na ukitaka kununua pia kuna namba za simu ambazo wameweza kuziweka. Hichi cha 200,000 sasa ndo wale ambao wanakuwa na escort ya polisi na pia watakula chakula, watapewa jezi mbili, watapewa na kofia za Simba. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Ni kusubiria tu siku ya tarehe 19 tuweze kuona nini kitajiri. Lakini pamoja na hayo kuna jambo lingine kwamba Simba itaanza na second sasa pre-season, ambapo kesho watatangaza rasmi kwamba wataelekea nchi ya wapi.
Kwa ajili ya pre-season. Japokuwa kuna fununu kwamba wataenda Marekani, lakini nafikiri kesho watatangaza rasmi wataenda nchi gani. Jambo lingine ni kwamba watatangaza kesho kwamba ni timu gani ambayo watacheza nayo, lakini kwa kusisitiza tu ni kwamba wamesema kwamba watacheza na timu ambayo ishawahi kuchukua ubingwa wa Afrika zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo timu ambayo ishawahi kuchukua ubingwa zaidi ya mara tatu ndio Simba ambayo watacheza nayo siku ya Simba Day. Kwa sasa bye bye, tukutane wakati mwingine. Hii ni Real Media. Asante.